Kwamba ambaye hajamwamini Kristo amwamini Kristo, naye aliyemwamini ni mhubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye hajaokoka aokoke amwamini Kristo, lakini aliyeokoka yeye ni nani? Ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo usiseme kanisani mimi ni mwimbaji, au kanisani mimi ni shemasi. Kuhubiri Injili kwa sababu umekwisha kuamini Yesu, wewe ni mhubiri wa Injili. Niseme Mungu awabariki sana. Neno tu la uamsho, natamani mama alikuwa amezungumza, na neno lilikuwa na ujumbe ambao ni mzito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hataki kukutana Galilaya na Yesu, sijui anataka kakutane na nani wapi. Haleluya. Kwa hiyo ni neno ambalo lilikuwa ni ujumbe, ka ujumbe kafupi, lakini kamenihamasisha na ni ujumbe ambao umekuwa na nguvu sana ndani ya moyo wangu, kwamba ukiwa hauna agano la kukutana na mtu mahali, hakuna kitu utafanya kwa usahihi. Na kama hautakumbuka mahali alipokutoa, kama amekutoa kwenye bahari ukiwa unavua samaki, kama alikutoa ukiwa porini, ukiwa kule unachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako akina Daudi, kama ulikuwa unachunga mbuzi kule, haukumbuki kwamba nilikuwa porini, haukumbuki kwamba kuna mahali ulikuwa kichaa unaokota makopo, haukumbuki Yesu ulikuwa uko makaburini kule, mapepo ya Wagerasi alikuwa anakugaragaza, ulikuwa unalala makaburini, Yesu akakuchomoa. Kama haukumbuki, utaiona kazi ya Mungu ni ngumu. Lakini ukiwa kila siku unamwambia Mungu, nikumbushe ili nisiwe mbali na wewe, hata umesikia tu kuabudu wimbo wa kawaida, utasikia ndani kuna nguvu ya Mungu sio kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuabudu hautaabudu kwa kawaida, kusifu hautasifu kwa kawaida, lakini hata kutumika hautatumika kwa kawaida. Na hautajua kwamba ananituma Rose ili nikatumike. Ukienda kutumika unasema yule aliyenichomoa kule makaburini ananituma ili nikatumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama haujui, natamani ujumbe huu ni ujumbe ambao umekaa ndani, yaani Roho Mtakatifu akanichambulia kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ukiwasoma waliochomolewa na Yesu kule, waliokuwa na mapepo, waliokuwa makahaba, waliokuwa na mapepo ya Gerasi, Mgerasi yule aliokuwa, wale watu hawakufanya kazi kama ambavyo yule aliyekuwa na wanaume, hata aliyekuwa anasema hata huyo unayenitajia leo, huyo sio mume wangu. Yule mwanamke Msamaria, siku alienda kuhubiri, alihubiri si kama siku zote alivyokuwa anazungumza na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyofika haya hakutazama tajiri, maskini, mtoto, kijana, kila rika aliwaambia njooni muone, njooni muone aliyeniambia habari zangu. Hebu njooni muone mtu ambaye anayajua matendo ya siri ambayo hata familia yangu haijui. Alienda akapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe askari kwamba huu ujumbe wa kwanza uliotolewa, hata kama mimi nitazungumza na mimi alionipa Yesu kwa Roho Mtakatifu kwa habari hii, alipoanza tu nikasema aha, imeenda pale pale. Nikasikia neno la Mungu inasema, uambie hawa watu wa Mungu, uliambie hili jeshi la Bwana litakapotoka mahali hapa, ni watu ambao, ni mtu ambaye anaenda nyikani, anaenda kupaaza sauti, anaenda kupiga kelele, anaenda kutengeneza njia. Haleluya, haleluya. Kwa nini unaenda kupiga kelele? Kwa nini unaenda kutengeneza njia? Kwa sababu Yesu yuko malangoni. Mfalme wa wafalme anataka kuja kulinyakua kanisa. Pasipo wewe kwenda kutengeneza njia, oh, namkawiza Kristo. Yesu anachelewa kuja kunyakua kanisa. Mtu, kila kiumbe kisikie habari ya wokovu. Kila kiumbe kisikie habari ya wokovu. Mtu akisikia kanyamaza, wewe sio shauri yako, wewe utaenda na kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni neno ambalo likanijia Luka 3:4. Anasema kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake, kila bonde litajazwa. Anasema na kila mlima na kilima kitashushwa, Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Kwa mtu ambaye anaenda kutengeneza njia ya Bwana, kwa mtu ambaye anaenda kupiga kelele, anasema sauti ya mtu aliye nyikani. Sio sauti ya mtu fulani, sio sauti ya watu, anasema sauti ya mtu. Kuna mtu alisimama nyikani akawa anapiga kelele. Nabii Isaya akaandika akasema, oh, yule mtu alipokuwa anapiga kelele nyikani alikuwa anatengeneza njia ya Bwana. Mahali palipokuwa pana kilima, pale mahali pakanyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu leo anaenda nyikani, mahali ambapo hakuna kitu. Nyikani mahali ambapo hakuna kitu chochote kinachoonekana. Yamkini macho yetu tukitazama tunasema sasa tunaenda kuambia nini hao watu? Tukitazama hatuoni makusanyiko ya watu, tukitazama hatuoni chochote. Anasema wewe enda nyikani kapige kelele, nenda kaipaze sauti yako. Hiyo sauti kuna hii kitu itasababisha, kuna kutengeneza. Sauti yako inaenda kama chombo kinaenda kutengeneza. Watu wanaposikia ile sauti yako, kuna vilima, anasema vile vilima vitaondoka, patakuwa ni mahali pamenyooka. Hata ukigeuka ukaondoka, kuna milima iliyokuwa inazuia watu, patakuwa tambarare. Waona kuna watu ambao hawajui kuna mahali hapa kuna kanisa. Oh, kuna mtu atashtuka atasema, ha, kumbe naishi hapa siku zote nilikuwa silioni kanisa. Lakini kwa sababu ulitoka ukaenda kupiga kelele, kuna mlima utaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikwambia kila siku inua macho yako, tazama shamba, mavuno. Nataka nikwambie kama hakuna mtu atakayepaza sauti, hakuna kitu kitasikika huko. Kama kuna mtu atakayepaza sauti, nakwambia hivi, na hili neno limekuja na ushuhuda. Tulienda kuhubiri Kinyerezi. Kuna kanisa ni kubwa, ni kanisa kubwa. Wakati tumeenda na huduma hii ya World Wide Vision Day, wakati tumetoka kuhubiri tukaenda nyumba kama vile vile unavyoona. Tumetoka kanisani tumeenda nyumba ile tukahubiri. Lakini yule mtu alikuwa kila siku anasikia vyombo vinapigwa, anasikia mahubiri, lakini siku tulioenda kumhubiria akasema, hivi kumbe hapa kumbe kuna kanisa. Hivi mtu kama huyo wewe unamwelewaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, he, unajua kila siku nasikia lakini nilikuwa sijui kama ni kanisa. Kumbe hapo kuna kanisa. Tukiangalia hata umbali wa ile nyumba ninaiona ni ndefu, kwa sababu ni ukuta umewagawanya. Hii ni ukuta, kwa hiyo hili ni kanisa, halafu nyuma ya kanisa kuna nyumba. Lakini yule mtu alikuwa anasikia kama kelele, alikuwa haoni kwamba ni kanisa, lakini pia hata sauti ya masikio yake ilikuwa imefungwa, alikuwa anasikia ni kelele. Lakini mtu mmoja alipoenda kuzungumza naye akasema, ha, nimejua, nimetambua kumbe ni kanisa. Akafunguliwa masikio yake, macho yake yakaona. Akasema nilikuwa sijui, nilikuwa sioni, kumbe kuna kanisa. Kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuja mahali hapo kuabudu. Kwa hiyo usifikiri aliye mbali ndiye ambaye hajui. Hata Yerusalemu kuna watu ambao hawajui kwamba kuna Kristo Yesu, lakini sauti ya mtu mmoja atakapoenda kupiga kelele kule nyikani, kuna vilima vitasawazishwa. Kuna watu wamezuiwa na milima kwenye familia zao, kuna watu, kuna mabonde wamefukiwa huko, hawajui wafanye nini. Kuna watu ambao hawaelewi lakini anasema akienda kupiga kelele hao watu watauona wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watauona wokovu wa Mungu. Watauona wokovu wa Mungu. Kama wewe ni askari, hutamani kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukishaijua kazi yako uliopewa, ajira yako, hautasukumwa. Mimi sijawahi kusukumwa au kubembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Natamani hata moyo wangu, si kwamba mimi nilistahili sana, lakini natamani moyo wa uinjilisti au moyo wa kumtumikia Mungu uwe ndani ya kila mmoja. Ukiwa ndani ya kila mmoja, hata hapa kama Jumapili inavyojaza kanisa, mashemasi, wazee wa kanisa, na kila mmoja na kila idara, wote tungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna kazi iliyo bora na yenye mshahara kama ya kuhubiri Injili. Haleluya, haleluya. Ni kazi isiyo na hasara, haijawahi mpa mtu hasara. Hakuna mtu ambaye ashai kusema nimehubiri Injili nikafilisika. Ushuhuda nilioupata, watu wakasema nilipoenda kuhubiri Injili, nalikuwa sina mtoto. Nilipokwenda kuhubiri Injili nalikuwa sina kazi. Nilipokwenda kuhubiri Injili Mungu akanimilikisha ardhi. Nilipokwenda kuhubiri Injili nikabadilishwa nchi nyingine. Ni shuhuda zenye faida. Sijawahi ona mhubiri analia akasema nimehubiri nikadhalilishwa. Wacha nikwambie, yuko aliyekwisha kudhalilishwa. Yesu amekwisha dhalilishwa, akasema na umaskini nimeubeba mimi ili wewe uwe tajiri. Lakini nikwambie, hautakuwa tajiri kama hufanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hautakuwa tajiri kama wewe hufanyi kazi kwa ubora, kama ni mtu wa kusukumwa, kama ni mtu wa kubembelezwa, hautafanya kazi kwa ubora. Mtu ambaye atafanya kazi kwa ubora ni mtu aliyeipenda hiyo kazi wakati wote na majira yoyote. Anasema Bwana nitume. Paulo akasema hata nivuke bahari, hata mawimbi yakinipiga katika hiyo bahari, hata wale watu wa nchi hiyo wakinikataa, maadamu umenituma wewe nitakwenda. Paulo kisoma barua zake zote hajawahi andika tangu nimehubiri Injili mimi ni maskini, mimi nimeachwa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Iangalie kazi yenye faida ndani ya kanisa ni ipi. Hata ukija kuimba asubuhi mpaka jioni, mbinguni shughuli zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata toa zaka kamili wewe. Kuna aliyejipiga kifua naye akasema hebu ona mimi ninavyotoa sadaka Bwana. Lakini ngoja nikwambie, yenye mshahara isiyokuwa na hasara ni ya kuhubiri Injili. Haleluya. Ukiona umekaa ndani ya kanisa unaambiwa injili siitaki, usikae hapo. Amen. Haleluya. Ukienda pokea magari, pokea nyumba, hauna kazi yoyote. Hata kama huna ajira nje, nunua spika na Bible, kahubiri Injili, haulali njaa. Kuna kunguru tu atakuja na mkate atakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana Daudi akasema sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Mwenye haki ni yule anayefanya kazi ya Mungu kwa moyo wake wote. Mwenye haki ni yule ambaye amejitoa kwa akili zake zote. Mwenye haki ni yule ambaye yuko tayari wakati wote. Mwenye haki anahesabiwa yule ambaye hachagui mahali pa kwenda, wala hachagui wa kumtuma, wala hatazami niende wapi. Huyo haendi kwa akili zake. Mwenye haki wakati mwingine kuna akili zake zinanyamaza, anaenda kuzitumia za kimungu ambazo wanadamu hawazielewi. Anaenda anasimama mahali anapiga kelele, wanadamu wanamuona kana kwamba amechanganyikiwa. Wanadamu wamesema oh, huyu karukwa na akili, kwa sababu zinatumika akili za kimbingu, wanadamu hawawezi kukuelewa, lakini ndio kazi yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mtu ambaye amevamiwa na mapepo, kuna lugha wanaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikutazamishe. Unamkuta yule mtu anaweza kaongea Kimasai, mwingine anaongea Kinyamwezi, mwingine unaweza kumkuta anaongea lugha hii wewe huielewi. Lakini kwa sababu roho inayotenda kazi ndani yake ni ya mapepo, hana lugha ya kimbingu. Na yule mtu mambo anayoyafanya akiwa katika hali ile, hafanyi mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwona anakula majani, unaweza ukamwona anakamata kuku anang'ata, anakunywa damu, si ndio anafanya hivyo? Lakini aliye na akili za kimbingu pia, wakati mwingine huwezi kufanya mambo kwa akili zako. Ukifanya jambo la kimungu kwa akili zako, utafanya yasiyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Utafanya yaliyo ya kwako. Hata ukiomba kwa akili zako, hautaomba kama ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe unataka utende sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ni lazima uombe akili za Mungu zikuongoze.
Roho Mtakatifu ambaye umeambiwa sitakuacha yatima. Kwa hiyo ukienda kwa akili zako wewe ni yatima, unajiweka mwenyewe yatima. Lakini Bwana amekwambia hakuachi yatima, anakuachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Ndiye atakaye kusaidia na kukuongoza. Hata huyu hapa aliyepiga kelele anasema kwenye mstari 4, kwenye Luka 4 mstari wa 18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Anasema kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Hakwenda tu kule katika nyika kaenda kupiga kelele, Roho wa Bwana akamuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyi mambo ya Mungu kwa kupenda sisi wenyewe. Ukipenda wewe mwenyewe, hata mimi leo mwili ulikuwa unaniambia nimechoka. Nikamsikiliza Dr. Rose akaniambia mwili unakataa. Lakini aliukeshesha huo mwili. Najua anapozungumza hiyo hali hata mimi inanitokea. Watoto wangu wananiitaga jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu nahakikisha kimekuwa sawa. Cha kanisa kimekaa sawa, cha maisha ya watoto wangu kimekaa sawa, cha kazi yangu kimekaa sawa. Hakuna mahali nitaitwa nikapunguka. Sasa ukiwa jeshi la mtu mmoja, hakuna mahali utasema siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yes. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Akasema nikakesha, na asubuhi akasema ninaenda kuhubiri. Na ndio maana ujumbe ameutoa ulikuwa kwa muda dakika chache, lakini ni ujumbe ambao aliyekuwa rohoni, ni ujumbe ambao ulikuwa na nguvu sana. Ukumbuke alipokutoa Yesu, hautaifanya kazi ya Mungu kikawaida. Uwe na lengo, tunakutana wapi na Yesu, hautafanya kazi kikawaida. Hautajihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata mabinti zangu leo asubuhi akaniambia, mama sasa ninaenda. Akamwambia, unaenda? Lazima ukahubiri injili. Sasa mtoto akamwambia, nyanyua mdogo wako enda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimesema mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana, wewe nakuacha wapi? Nikamwambia mnabebana wewe na ndugu yako, mnaondoka mnaenda kupiga injili. Nikamwambia ule mdogo, nyanyuka uende, ukifika na wewe piga kelele, waambie saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ukimjenga toka akiwa mdogo, ukiweka msingi nyumbani mwako, hata peperushwa kama bendera inavyopeperushwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna maisha na wewe mama uliishi, ama bibi yake aliishi, ama wazazi waliishi. Atakumbuka mahali ametoka, lakini pia hata anakoenda anasema mama alikuwa hata akiomba anasema baba naomba unipatie mwisho mwema. Mwisho mwema ni mahali tunapoenda kukutana na Yesu. Mchungaji Rose, Dr. Rose anasemaje? Anasema nimepatana na Yesu, nikutane naye Galilaya. Kama unapatana naye na watoto wako watajua huyu anayeomba kila siku kuna mahali anataka kwenda akakutane na mtu fulani, na mimi natamani huyo mtu nikakutane naye. Ni msingi unaojenga ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata tunapokuja siku ya ushuhudiaji, tusiwache watoto wetu, tuwabebe watoto wetu. Kama wazazi wetu walipokuwa hawajui Yesu, kuna mambo alifundishwa. Kama mama ni mchawi, anafundisha mwanae uchawi. Kama ni mganga, anafundisha mwanae uganga. Kwa nini sisi tunaomjua Kristo tusiwafundishe watoto wetu habari ya kuhubiri Injili? Kwa nini tusiwapeleke wakahubiri neno la Mungu? Kwa nini tusiende watoto wenzao waliofundishwa uchawi wajue kuna nguvu iliyo kubwa zaidi kuliko ya bibi aliyonifundisha? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiache kama ilivyo desturi ilivyoandikwa kukusanyika pamoja. Sio hapa tu. Kukusanyika pamoja ni kila mahali penye lengo la Mungu. Haleluya. Yaani leo ingekuwa leo ngome ni Kigamboni, nikasema lazima tuamshe wote. Tuje na watoto wetu, tuje na familia zetu. Kama hakuna aliyelala kitandani, twende tukahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaona hasara. Tangu Nimeanza kumjua Baba Askofu Boniface alipokuwa ananiambia, mwanangu, leo nawatoa out. Ukisikia unatolewa out, leo tunaenda kula vyuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinajua tena waimbaji tunajua tu kanisani ni kuimba praise and worship, tukimaliza kwa tunaenda. Wakati mwingine mabinti zangu ama watoto wangu, hata mtu kipiga kanisani kana kwamba una ukoma, haupigi makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hawa subiri. Baada ya ibada, wanangu, leo nawatoa out. Leo tunaenda kula vyuku. Kwenda kula vyuku, akikuta wa vijana tu wamekaa, watu wamekusanyana, nakwambia mwanangu, kawaambie habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ndio vyuku. Ndio vyuku. Lakini hata sasa, hata kama yuko nchi ile Mungu amempeleka, anajua vile vyuku lazima kuna mtu ataenda, atawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Kweli leo nimekuwa mshabiki, siwezi kunyamaza, siwezi kukaa kimya. Nikikuta watu nawaambia, oh, ni saa ya wokovu. Hakuna kuishi katika maisha tena ya ukahaba, hakuna kuishi katika maisha ya uovu, ni saa ya kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Msingi. Haleluya. Lakini iliyokuwa nimejengewa mwanzo ulikuwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna pepo litaondoka. Maisha ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanipeleka mpaka huko nikawa sister. Kwa hiyo na Mungu alikuwa na makusudi. Hata nikienda na Roman Catholic namwambia rafiki, wewe unaenda Jumapili kupiga ishara ya msalaba. Mimi nilikuwa naimba kitabu cha ofisi, wewe unakijua. Kuna ibada zilizokuwa zinafanyika kinyume na wewe ulikuwa wewe huzifanyi, wewe unazijua. Lakini katika huko Yesu amenitoa. Halafu leo nikiambiwa kahubiri Injili, Mchungaji Bless bwana siwezi. Baba leo kuna wageni wanakuja nyumbani. Mimi mgeni haji nyumbani kwangu siku ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na wewe huruhusu, mpigie Yesu makofi. Siku ya kazi ya Mungu, mgeni unamwambia kama unakuja kulala nitakukuta. Kama una nguvu na kukaribisha wahi mapema, naye asinicheleweshe. Tuwahi tukutane wapi? Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuna kulala kwa sababu na shetani naye halali. Wanasema hawalali mpaka watakapompata mmoja. Hawalali, wanamtafuta mpaka wapate. Kama wewe unalijua hilo andiko katika Biblia yako na umelisoma, oh, hawalali hao waganga, hawalali hao wachawi, hawalali hao wenye mila huko vijijini uliowaacha, hawalali mpaka wamehakikisha. Biblia imeandika mpaka wamehakikisha wamepata mmoja wa kumpoteza. Sasa unajua ni nani atakayepotezwa kama sio baba yako, sio mama yako, au wewe mwenyewe, au mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe usikubali. Ikifika siku ya kwenda, vika silaha, jivike silaha, nenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo, ukifika mtaani, piga kelele. Kupiga kelele hakuna maandiko mengi. Hata kama hujua uinjilisti ni kitu simple. Ukiambiwa usimame madhabahuni ndio kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunajua sehemu hasa hivyo vipengele tunapewaga hapa mpaka umfanye mtu aje aombe afunguliwe, hapa ndo kuna kazi. Lakini kwenye kuhubiri injili kule hakuna maandiko. Unaelezea maisha ya mtu, unamwambia mtu hata ulio alikonitoa, hata ushuhuda wa maisha yako ni injili. Mwanamke Msamaria hakwenda na maandiko, alikuwa anawaambia tu njooni muone, njooni muone. Hata unaweza kumwambia njooni twende mkaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ninapoabudu nilienda nikiwa hivi, ni injili. Haleluya, haleluya. Watu unaoishi nao wewe ni injili. Mtaani kwako wewe ni mwinjilisti, ni injili, unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti tuna maneno mengi, lakini hapa mpaka hapo umenielewa. Alichoanza mtumishi wa Mungu Dr. Rosi, na amani nimekuambia tukitoka kule nje, wewe kapaaze sauti. Kuna vilima vimezuia. Kuna watu wamezuiliwa na vilima vya maisha yao. Kuna watu wamezuiliwa, wako kwenye mabonde, wako kwenye mashimo huko. Isaya anasema wamefichwa, Hapana asemaye rudisha. Leo atakayeenda kusema rudisha ni wewe. Atakayeenda kusema na watoa huko ni wewe.